Umeelewa? Nani mfalme? Kwa hiyo ndo kilichokuta Yanga. Chama, Pacome, Azizi. Chama, Pacome na Azizi wao walishafanya shughuli. Sasa si tumeonekana hatufai, kaletwa huyu, si ndo mfalme? Ngoja tumwangalie. Kwa hiyo wanamwangalia. Ndio maana unaona wanacheza morali yao imefanya nini? Imeshuka sana. Kwa sababu unapoangalia matitle contender, Simba kweli tulikuwa tunatengeneza kikosi. Lakini timu kubwa siku zote malengo ya kwanza ni ubingwa. Umeelewa? Alafu pili tunaangalia na timu ambazo tunazo compete nazo. Alafu tunaangalia na timu yetu the way walivyoingia kwenye mfumo. Wachezaji wa Simba wamekliki haraka. Yaani walivyoanza wameanza na nini? Na moto. Na ndio maana sasa hivi tunaongezea nini? Wanaongezewa watu ili kuja kuimalizia shughuli.
Kwenye mashimo pale unajazia mashimo.
Umeelewa? Kwa sababu pesa ipo. Tukiona mchezaji hajakliki kaa pembeni analetwa mtu. Sasa unaokosaje ubingwa? Yaani wewe una Mpanzu useme unajenga timu. Umeelewa? Kwa hiyo mfumo mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. At what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold? Ukija kwenye space, at what time do you create a chance? How do you use a chance? Alafu how do you stop a chance? Ili wapinzani wasitumie. Alafu commitment, swala la kujituma. Hilo ndo swala la mpira zima.
Ndio unasema Yanga hamna hiyo.
Hilo Yanga alipo kwenye commitment, Yanga sasa hivi hamna, wanacheza tu ili mradi washamaliza, washatumika misimu mitatu. Wazalamu wanakuambia kidevele kiduka au King Kimaraga, unaweza ukawa unajikuta una gunia umelihifadhi store la mchele, unatumia tu, unalipunguza tu. Siku ukishafika wiki ukienda kuchungulia gunia linajaa linapungua.
Lazima
Ndio wachezaji wa Yanga wametumika misimu mitatu, huu wa nne hawawezi kukupa kitu kile kile. Na hii ilishatukuta sisi Simba, tulishakutana na hii kazia. Msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu tulikuwa moto. Msimu wa nne ubingwa tuliuchukua kwa tabu, ni Yanga wenyewe tu. Walibugi step wakaenda wakafungwa na Coast, wakasuluhu na Polisi, wakaja wakafanya nini? Wakafungwa tena na Azam. Ndio Simba akapita na ule ubingwa. Lakini misimu mitatu mfululizo mchezaji hawezi akakupa kitu kile kile. Lazima ufanye lishafu ya kueleweka. Sasa wewe lishafu ya Yanga wameleta tena wazee. Wale wazee wameleta wazee, waona unavyofikia kitatokea nini? Pale wanabareke wajaribu. Unajua mchezaji yoyote anapopata changamoto, kwanza wasimtoe mchezoni. Ni vitu vya kawaida sana kwa striker kucheza mechi tatu bila kufunga. Cristiano Ronaldo, mimi kumbukumbu yangu, wakati anaenda Real Madrid kutoka Manchester alikaa mechi 4. Alipotoka Real Madrid kwenda Juventus alikaa tena mechi 5. Messi alikaa mechi 4 PSG ndo akaanza kufunga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ila sasa wakianza kumsema vibaya watamtoa mchezoni. Wakimtoa mchezoni tension yake inashuka. Tension ikishakuwa juu tayari confidence inakuwa inafanya nini? Inakuwa iko chini. Akishakuwa confidence ikishakuwa chini hawezi kufunga tena.
Jua issue ya Baleke umeongelea hapa. Baleke kocha alishaongea jua Baleke alisema anamuonea hadi huruma. Kwa mfumo wake anamtumia ni Mzinze na Dube. Press ya mwisho kabla hajacheza na Ken Gold kama unakumbuka eh. Aliongea neno kama hilo. Sasa hii inaonyesha kama ni hali mbaya hivi kwa mchezaji. Si ndio?
Ile ni hali mbaya kweli kwa mfumo wa Gamondi anaocheza. Mimi nadhani yeye kama ni mwalimu bora anatakiwa ambadilishe mchezaji. Ndio walimu bora walivyo. Lakini kusema kwamba kauli kama zile maana yake unamzidi kumdemoralize nani? Mchezaji. Atashindwa kucheza mpira Baleke. Kwa sababu hata juzi alivyoingia kidogo alichachafya chachafya akapiga on target kama mbili. Chupu chupu apate goli. Mimi nadhani anatakiwa yeye ndo ambadilishe sasa Baleke.
Sasa na tukija kwenye upande wa Hans Rafael, mara ya mwisho aliwaambia kwamba Simba nyie hamwezi kufuzu kwa Al Ahly Tripoli. Aliongea kauli, kwa hiyo ikawaleta mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba akaona kama anatumika na yeye muda wote anaisemea vibaya nani klabu yake, klabu ya Simba. Wewe una ushauri gani juu ya Hans Rafael?
Hans Rafael ni mtu wa mpira. Yeye aliangalia Simba wakati inafanya nini? Wakati inajengwa. Sawa eh? Kuna vitu vya kisasa kimpira wachambuzi wengi hawavijui. Mpira sasa hivi nimeshazungumza commitment, space na time. Ndio mpira sasa hivi unahitaji talent. Lakini wachambuzi wengi bado wako kwenye talent. Mpira unahitaji Neymar, mpira unahitaji Mbappe, mpira unahitaji Di Maria, mpira unahitaji nani? Messi. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Chukua mbinu kwa mwalimu bora, nenda kazitumie uwanjani, jitume, tumia nafasi, kaba, ndio mpira wa sasa hivi. Hauhitaji mambo mengi. Kwa hiyo amekengeuka, ni vitu vya kawaida. Hans Rafael ni binadamu, no anybody perfect. Huwezi ukamlaumu sana. Sio kama anatumika, ni vitu vya kawaida.
Na ni kama anatumika kama wadau mbalimbali wanavyosema.
Hapana, Simba sisi hatuko hivyo. Sisi wachambuzi waendelee tu kuichambua Simba yetu. Sisi hatuna shaka.
Sawa.
Sisi tuna proof kwa vitendo.
Sasa tukiongelea usajili wa Elia Mpanzu, wewe una salamu gani za kuwapa wapinzani? Maana umemsifia sana, hata kabla mjampata ulikuwa unamuongeleaga sana Elia Mpanzu.
Mpanzu Kwanza Mpanzu ni mchezaji ambaye ni left footer. Ana uwezo wa kucheza left, ana uwezo wa kucheza nini? Right. Umeelewa? Na vile vile ana uwezo wa kucheza namba 10. Sawa? Msimu uliokwisha amemaliza mechi zote, amemaliza na goli 14 na assist 8. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji amehusika kwenye goli takriban 22. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua atakuja kuisaidia Simba, tena atakuja kuisaidia Simba vizuri tu. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya Elia Mpanzu. Ana spidi, ana akili, umeelewa? Locomotive front vile vile. Ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuhang wakati anafanya nini? Anakimbia.
Kwa winga Mpanzu, winga Kibu.
Na ana uwezo wa kupiga winga Mpanzu, winga Kibu, au winga Mutale, winga nani? Winga Mpanzu.
Namba 9 Ateba au Mukwala.
Tisa Ateba. Tisa Ateba au Mukwala. Simba kikosi kimekamilika. Yaani tuna uwezo wa kupanga timu mbili.
Kisugu anatuambia ubingwa wa shirikisho, yani asipobeba Simba nisende kumhoji tena, aliniambia.
Ubingwa wa shirikisho lazima tuupate. Tunaokosaje? Umeelewa?
Wewe unajiamini vipi bwana?
Tuna kikosi bora na kikosi bado kinazidi kurekebishwa.
Hebu nipe sababu zako labda.
Sababu zangu kwanza, tuna utawala bora. Utawala wa Simba unajua kucheza mechi za kimataifa. Umeelewa? Utawala wa Simba ukikaa kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja, hakuna timu inaweza ikatufunga sisi. Ukiona Simba inafungwa, basi ujue utawala hauko sawa. Yaani utawala, mashabiki na wachezaji, benchi la ufundi aliko pamoja. Lakini wote tukikaa concurrent, yaani kwamba uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wote tuseme tutumie slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna mtu anayetoka. Mimi nina uhakika mwaka huu tuna jambo letu.
Kwa hiyo kombe la shirikisho mnaleta.
Kwanza kombe la shirikisho wakubwa nani? Wakubwa wawili, si wenyewe tuko poti namba 1. Mkubwa Zamalek nani na Berkane, na hawa watu ambili wote hawajinga tu. Sisi tushafunga Waarabu bora. Sio hawa mwaka jana wamewafunga Waarabu wale Belouizdad, mtu hata kwenye 10 bora hayupo. Kwenye 5 bora hayupo. Sisi tushafunga Waarabu bora. Simba kashamfunga National, timu namba 1 barani Afrika. Kashamfunga Wydad. Umeelewa? Kashamfunga Experience. Kashamfunga nani? J Saula. Simba huyo. Simba kashamfunga Ismailia ya moto. Simba ameshamtoa Zamalek nyumbani kwake. Simba Waarabu wanamjua. Kwa hiyo sisi hatubaki na timu yoyote kwa sababu bosi alishaongea. I brand Simba within 5 years so as to compete with other big 5 club within Africa. Kwa hiyo sasa hivi ni muda sasa wa kutafuta mataji. Miaka 5 ya kubrand timu ishaisha, huu mwaka wa 7 tunaenda kulibeba lile kombe.
Jana naona unaongea masuala ya uwanja kwamba unaponda pale Jangwani hakuna uwanja, uwezekano uwanja wote ukajengwa. Nyie Simba vipi kama mnajichanganua klabu kubwa na nyie mna malengo ya kutengeneza uwanja pale Mo Arena?
Sisi kwanza pichi tunazo tayari na eneo tunalo bora na linatumika, liko on application. Yanga hao eneo wanalo, lakini mpaka sasa hivi pale wamejaza vifusi. Sijui wanataka kupanda karoti au vipi.
Wametoa hadi ramani lakini
Umeelewa? Ramani ya nini wewe pale unajengaje uwanja? Ile ni sima, ile ni ocean base. Umeelewa? Pale lazima patitie, ile ni eneo la maji. Umeelewa? Kwa pale hata ukijenga uwanja tani ngapi utajenga? Lazima uwanja utatitia. Sasa kama nyumba ya tani 5 inatitia, nenda kaangalia zile nyumba za Mchikichini Jangwani. Ukuta umebakia kama ulikuwa futi 9, baada ya miaka miwili mitatu ukuta unabakia futi 2.
hata kituo cha mwendokasi eh? Hata kituo cha mwendokasi unakiona pale.
Kituo cha mwendokasi kiko wapi? Sikimeshindikana pale. Sasa wewe utajenga uwanja pale, matani ya watu yaingie pale yajae. Watakuwa watu pale. Uwanja labda wangeenda Kigamboni kule kwenye kiwanja alichopoa na Makonda, lakini sio pale Jangwani, pale uwanja ujengeki.
Kwa pale uwanja ujengeki kabisa.
Serikali imehamisha watu, imewafanyia refund, wamewalipa ili waondoke, ile sehemu ni hatarishi. Alafu wewe utaenda kujengaje uwanja?
Kwa hiyo uwanja mechi ya kwanza wanazindua pale Simba na Yanga anacheza GB 64, utoki Karume kwenda pale chapu kuangalia au unaogopa utatitia uwanja hapo Jangwani?
Wapi? Ah, pale hapawezekani.
Hapawezekani.
Hapawezekani pale.
Kwa hiyo Simba na Yanga anacheza pale Karume,
Na kama wataujenga uwanja hautodumu hata miaka 10 au 20.
kwa hiyo utatitia.
Utakuwa unatitia.
Au ndo siku
Parking pale ya gari zinapakiwa wapi?
unakuta mtu anapiga goli, watu wanashangilia, uwanja unatitia, si ndio?
Pale parking unaweka wapi? Ikiwa Benjamin Mkapa eneo kubwa lina parking pale, mkiingia pale kutoka pale ni mziki. Umeelewa? Na lina eneo kubwa lile. Sasa utaenda kujenga uwanja pale rafiki yangu, unaweka wapi? KMC pale sehemu ya kupaki magari hakuna.
Sasa tuongelee mchezo wenu wa kesho ambako mnacheza na Coastal Union. Wewe una neno gani juu kuelekea mchezo ujao?
Mimi nadhani ni tunatafuta point 3. Tunazipata point 3 kesho. Hatuna shaka kesho point 3 zinapatikana, tutakuwa na point 15 na goli za kutosha tu. Lakini leo mtani akifanya masiala leo anaweza akashinda tena kigoli kimoja chali, biashara imefanya nini? Inazidi kudidimia.
Ila tukiangalia kwa msimu uliopita GB 64 mechi ambazo zimeangusha sana ni za mkoani.
Kwa hiyo mimi sina shaka na mechi za Simba za Dar es Salaam. Issue zinakuja mechi za mkoani. Kweli unaona mna kikosi cha kupata
Kwani Simba mwaka jana amefungwa mechi ngapi? Tatu.
Amefungwa tatu, mechi tatu.
Mechi mbili zote tumefungwa, mechi zote tatu tumefungwa mbili hapa.
Na Yanga.
Na ile moja ilikuwa ya kwetu na Prison Morogoro.
Na please.
Lakini Prison kwao away tulimfunga 3-1. Kwa hatujafungwa mechi za nani za ugenini sisi.
Kwa kigezo cha ugenini kwenu sasa
Hakipo. Katika mechi 15 za ugenini tumeshinda mechi 12. Umeelewa? Tumeshinda mechi 12, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi tatu.
manake
Zingine tumesuluhu hapa hapa Namungo, tumesuluhu Dar es Salaam. KMC zote mbili tumesuluhu hapa.
na
Chukua na wale madunduka yake alokutana naye Vitalo.
sina
Achukue ligi.